Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu na wasalimu wote katika jina kuu la Yesu Kristo. Ni furaha yangu tena kuja kwenu kuwaletea neno la Mungu kama Biblia inavyotutuma twende ulimwenguni kote tukaitangaze Injili ya Yesu Kristo. Na ametupa kabisa ufahamu na hekima kutambua majira na nyakati tulizonazo. Sasa hivi majira tulionayo na nyakati tulizonazo ni nyakati za uchaguzi. Kwa hiyo Mungu kama Mungu anataka kusikia watoto wake tunasema nini kuhusiana na nchi yetu sisi wenyewe. Wewe kama ni mzazi kabisa wa dunia, unapokuwa umezaa mtoto alafu mtoto yule akaacha kukusemesha, akaacha kukusalimia, akaacha kuongea na wewe, utajisikia vibaya, na wengine wamefikia mpaka kuwalaani kabisa watoto wao. Na sisi mbele za Mungu aliyeumba mbingu na nchi, sisi ni watoto, yeye ni baba yetu aliyetuumba. Anapenda kutusikia tunazungumza nini kuhusiana na nchi yetu, na ndio maana akasema wale wenye hekima wako wapi ambao watasimama kusema kitu mbele za Mungu kuhusiana na nchi yao. Narudi kwenu tena nikiwaletea kabisa neno la Mungu kutoka Nyakati wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 14. Biblia inasema, ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya na kunitafuta mimi, nitashuka na kuiponya nchi. Mungu anawatafuta wale walioitwa kwa jina lake. Je, wewe umeitwa kwa jina la nani? Umeitwa kwa jina la Mungu au umeitwa kwa jina la Shetani? Kama unatambua kabisa kwamba Mungu peke yake ndio alikuleta hapa duniani ili uishi na kuyatenda mapenzi yake, sasa tambua huu ni wakati Mungu anataka kukusikia unasema nini kuhusu nchi yake kwake, ili yeye ashuke na kuiponya nchi. Mungu alituweka kabisa kwa makusudi hapa duniani tutamke neno kwake. Hakuna kitu kinaweza kufanyika pasipo sisi kutamka. Tutamke kitu kwake, atusikie tukisema tunataka nini katika nchi yetu, na yeye Mungu atashuka na kuiponya nchi yetu. Ni majira ya uchaguzi, kila mmoja wetu anahitaji kuzungumza kitu kwa Mungu wakati huu tukiwa tumebakisha siku chache kabisa. Kwa hiyo nimekuja kwenu kwanza kabisa kutangaza mfungo. Tutakuwa na mfungo siku ya Jumatatu na Jumanne, kuanzia asubuhi mpaka jioni unakula. Tena Jumanne kuanzia asubuhi mpaka jioni unakula. Au kwa wale watakaoweza kufunga kavu siku zote mbili, wanaweza kufunga kwa ajili ya kuombea amani ya nchi na kuombea kusudi la Mungu litimie. Yule aliyemchagua kuwa mfalme aweze kumpaka mafuta mabichi, na yule aweze kupata kibali kwa Watanzania, aweze kupata kula na kuweza kuiongoza nchi yetu. Sio jukumu letu kumpangia Mungu, yeye ndo anajua ni nani aliyemkusudia ili akaweze kutawala katika nchi yetu. Cha pili cha kuombea kikubwa kabisa, maombi ya kwanza siku ile iwe utulivu na amani, watu waweze kupiga kula wakati umefunga na kuomba. Pili, wale ambao wanaabudu miungu mingine, Yesu alikataza kabisa kwenda kutumikia waganga wa kienyeji. Hatutaki viongozi wanaotumia nguvu za giza. Kwa hiyo kuharibu kazi zao. Hii Jumatatu wakati unafunga na Jumanne, haribu wale wote wanatumia nguvu za giza. Mungu asiwape madaraka. Tunahitaji watu wanaomwabudu Mungu ndio waishike nchi ili nchi yetu iweze kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Neno hili nimeleta kwako, naamini litakusaidia uweze kupata utulivu na kuzishika kabisa hizi siku mbili kufunga, usile, tuweze kuiombea nchi kwa pamoja na tuweze kupata kiongozi yule Mungu aliyemkusudia. Tuwanyanyue wote waliogombea, yeye Mungu atamchagua ni nani na atampa kibali, atapata kula nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jina naitwa Pastor Ann, kwa wale wasionifahamu, napatikana Kibaha maili moja. Kwa maswali zaidi nipigie katika 0754 44 59 15. Twende nikuombee, Mungu akupe neema na kibali cha kuweza kufunga na kuomba. Nilikuwa nimesahau pia tutakuwa na mkesha hiyo Jumanne usiku, mkesha wa mtu unakesha ukiwa nyumbani kwako. Omba, tushirikiane kuiombea nchi, na naamini Mungu hatakuacha kama ulivyo, utavuka katika viwango vingine. Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu uliye hai, uketie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa saa na kwa wakati huu tena tukilileta swala hili la uombezi wa taifa letu ndani ya mikono ya Watanzania. Baba, ukawape mzigo kwa ajili ya kuombea nchi kuanzia siku ya leo Ijumaa mpaka kufikia hiyo siku ya Jumanne usiku, watu wote wakawe katika unyenyekevu, kunyenyekea kwako na kuomba, ili wewe uliye mfalme wa wafalme uweze kutupa yule kiongozi Kusudia kabisa aweze kutuongoza. Yule uliomkusudia ulimjua toka kuumbwa kwa ulimwengu. Bwana, tunaomba ukampake mafuta mabichi akaweze kupata kibali kwa Watanzania na kuweza kupata kula za kutosha kuweza kutuongoza. Tunawaweka wagombeaji wote mikononi mwako, wewe mchague yule anayekupendeza. Ni kwa jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kukushukuru, tukiharibu mipango yote ya wale wanaotumia mamlaka ya kichawi ili waweze kushika wazifa mbalimbali. Tunaharibu kazi zao kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Tunatuma damu ya Yesu Kristo itawale kila pembe, kutufungulia milango ya wale watu wanaokuamini wewe Mungu, ndio wakaitawale nchi yetu. Ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen.